Big story today kutokea pande za Plus One Marekani ni kuhusiana na King of R&B, namzungumzia mtu mzima R. Kelly, sawa eh? Sasa this time around R. Kelly amemwaga machozi kwani kwenye sauti iliyodakwa na Rap House TV imewekwa wazi kwamba hapatiwi huduma bora gerezani, ikiwa ni baada ya kubainika ana tatizo la damu kuganda na linalopelekea kuwa na hofu ya maisha yake kipindi ambacho yupo gerezani. Sasa R. Kelly alisikika akisema kwamba nina hofu na maisha yangu, kwani sipaswi kufa kwa sababu ya chuki ya mtu ambaye hajali tatizo la mguu wangu. Vipi angekuwa ni baba yako au mama yako au mtoto wako au mtu umpendaye angepatwa na tatizo hili, ungemshauri aende akapatiwe matibabu na daktari? Lakini kwangu haikuwa hivyo, hata x-ray hamjanifanyia. Nahofia maisha yangu katika eneo hili, ikiwa ni karibu nife, kwani hata wanyama wanapewa huduma nzuri kulikoni ya kwangu mimi. Umeona bana. So nikukumbushe, lakini R. Kelly kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyanyasaji wa kingono. So this time around R. Kelly amekuja kuexpose katika mitandao ya kijamii kwamba ana wasiwasi kuhusiana na maisha yake kipindi hichi ambacho yeye yuko gerezani. Of course, na hii sauti hapa ngoja nikusikilizishe, ni moja pia kati ya sauti ambayo imesikika ya R. Kelly akiwa akizungumza kuhusiana na afya yake kiujumla.
The rest of my life in prison, I want to die of natural causes, and I deserve that.
Rap House TV.
I don't deserve to die because somebody miscommunicated or somebody took a guess at what's going on with my leg.
Rap House TV.
I'm not supposed to die that way. I'm not even supposed to, you're not even supposed to take a chance on that. Because it was your child, if it was your father, if it was your mother, somebody you loved, you would have said, go to the doctor. We need to get that checked out. We need to look at that. We need to x-ray that. They didn't even x-ray.
Rap House TV.
And that's why I'm speaking out on this, because I'm scared for my life in that area. And who wouldn't be?
That's right.
Who wouldn't be?
Rap House TV.
Animals